This is JPTV. Kama kawaida tunapendaga kuwaletea habari na uhakika. Leo tumefika katika shule ya sekondari Zogowale. Kama tulivyoambiana, kuna ujenzi ambao unaendelea katika shule hii. Mama Samia amejitolea kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kusupport, na sisi kama vijana tumeamua kufika katika shule hii kwa ajili ya harambee hii ambayo inaendelea. Utaona vijana walivyopambana, walivyojitahidi kujitolea. Kama mnavyojua, vijana ni nguvu kazi ya taifa, na wakiamua kufanya jambo lao wanafanya. Kwa hiyo tumeamua kufika shule hapa. Kwa sasa hivi tupo na mwalimu mkuu wa shule, nadhani atatueleza mambo mengi. Mwalimu, ningependa ujitambulishe kwa majina yako matatu na tuendelee.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Tatu Mwambala, mkuu wa shule ya sekondari Zogowale. Sisi Zogowale Sekondari tulipokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, mabweni pamoja na matundu ya vyoo ili kuwezesha mapokezi ya kidato cha tano mwezi Julai mwaka 2023. Baada ya kupokea fedha kama ilivyo taratibu, tulifanya kikao cha kujulisha jamii juu ya fedha tuliyopokea na miradi ambayo inatakiwa kutekelezwa. Kwa hiyo tulipojulisha jamii kiasi cha fedha tulichopata na hiyo miradi, jamii iliitika. Wakasema tuwafahamishe taratibu ambazo tutakwenda kufanya, ratiba ya kazi, ili waweze kutoa nguvu kazi, kutoa vijana kujitolea kusaidia mradi ili uweze kufanyika kwa wakati. Na tuliwapa taarifa kwamba siku ya tarehe 9, tarehe 10 ambayo ilikuwa ni jana na tarehe 11 ilikuwa ni siku yetu kwa ajili ya zoezi la kusafisha maeneo kwa ajili ya kuruhusu ujenzi. Na jana tulifanya zoezi hilo tukiwa na jamii ya Junua na Zogowale. Lakini kwa furaha kubwa leo tarehe 11 tumekutana na kikundi cha K.N ambao nao wamekuja kutusaidia kusafisha eneo kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa mabweni. Na nilikuwa nao, nilishuhudia kazi walizofanya. Walitusaidia kubeba magogo ya miti ambayo yalikuwa yamekatwa, ambayo miti hiyo ilikuwa kwenye eneo la ujenzi. Kwa hiyo pia walitusaidia kuhamisha matawi yote. Kweli miti ilikuwa ni mikubwa na magogo yalikuwa ni makubwa, lakini vijana walikuwa tayari kufanya hiyo kazi bila malipo yoyote. Walijitolea kutoa nguvu kazi na kuifanya kazi hiyo. Kweli ilipendeza. Na mimi binafsi kwa niaba ya shule, wanafunzi, wazazi, bodi ya shule na jamii, kweli tunawashukuru na tunawapongeza kwa moyo wao. Waendelee na moyo huo kuunga mkono jitihada za uendeshaji wa miradi mbalimbali ya taifa, sio kwa Zogowale tu. Popote watakaposikia kuna mradi, basi wajitokeze kutoa nguvu kazi, kwa sababu tunaamini vijana ni nguvu kazi ya taifa. Bila wao taifa haliwezi kusonga mbele.
Kabisa kabisa.
Nawapongeza sana na tunawashukuru sana kwa kushiriki nasi.